Hivi sasa tuko hapa, hiyo mvua ipo inasafirishwa tu na upepo kama tutakavyoona, inaweza kwenda mpaka mashariki, ikatoka ikienda mashariki ya kaskazini, ikaenda magharibi, magharibi inaweza kwenda magharibi ya kusini, kusini ya namna hiyo. Lakini haya njoo hayupo. Tumeelewana? Sisi tunaweza kuvuna mvua ishateremshwa sasa, tunaivuna tukaiweka katika mabeseni, tukaiweka katika mabwawa, tunaweza kuvuna. Lakini sasa teremka, wanaosafiri wanajua wanakutana na maji mengi huko juu, lakini hapo tu alioyashika hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yameshikwa, hayateremki. Mungu mwenyewe akitaka anayaamrisha, yanateremka. Hamna daktari wala profesa anayeweza kuteremsha mvua, na aya hii itabaki mpaka siku ya Kiyama. Na maana ya kuja kwa fi'lu mudhari ni kwamba kuna mvua nyingi tu mbele huko ipo. Angesema Allahu indahu ilmu saa wa nazzala wa yunazzilu. Na kwa nini ametumia yunazzilu? Ataiteremsha kidogo kidogo mpaka siku yake ikifika. Wizani wa faala, moja katika maana zake ni kuja kitu shay'an fa shay'an, kuja kitu kidogo kidogo. Wa yunazzilu, nazzala yunazzilu tanzila, allama yuallimu. Tunatulia kidogo, maana angeweza kusema Allahu indahu ilmu saa wa yunzilu al-ghaitha, angesema wa yuna njoo kule bondeni tusomeshane kidogo. Wa yunazzilu maana anaiteremsha kidogo kidogo kwa kiasi atakacho. Kwa hiyo bado iko nyingi sana, na atafanya zoezi hilo Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Na huko tena ndo anaiachia yote, mnazama mtakao kuwepo. Tumswalie Mtume Muhammad. Hilo la ngapi? La pili. La kwanza Allahu indahu, la pili wa yunazzilu al-ghaith, ya tatu wayarhamu ma fil arham, na anajua ya vilivyomo matumboni. Katumia neno ma, wayalamu ma, hakusema wayalamu man fil arhami. Angesema wayalamu man, manake anamjua aliyomo tumboni, anamjua. Akisema anavijua vyote, inaingia na huyo mtu na vyake. Peke yake Mwenyezi Mungu ndo anajua vilivyomo matumboni, utumbo, figo, mimba, homa ya maini. Leo kuna kitu kinaitwa ultrasound. Mwanamke akiwa mjamzito anapakwa ile dawa alafu anapigwa ultrasound, ina uwezo kugundua tu ni mtoto wa kiume au wa kike. Inaweza kujitahidi kwamba atakuja anaumwa kifafa, lakini ma haimalizi. Ultrasound haina uwezo wa kujua mtoto huyu wa kiume lakini ataishi siku ngapi duniani. Haiwezi ikajua mtoto huyu wa kiume kwa mfano atakuwa bubu au anasema. Haiwezi kujua ultrasound mtoto huyu huku tumboni atakula nini akizaliwa, atakuwa raisi au mchimba kisima au sheke kama Walidi au nani. Ultrasound haijui. Atavaa nguo ngapi, atamuoa nani, na yeye huyu atazaa watoto wangapi, na kifo chake kitakuwa wapi. Allahu peke yake ndo anajua kilichomo matumboni kwa mjumuiko wake wote, sio Mwanamme na mwanamke tu. Ultrasound haiwezi kujua kama huyu mtoto akizaliwa baada ya miaka fulani atakuwa na uwaraza swallow, au atakuwa mjeuri, au atacheza mpira, au ipo ultrasound hiyo. La ngapi hilo? La tatu. La kwanza, Allahu indahu ilmu kiyama. Cha pili, wayunazzilu, na anaiteremsha mvua kidogo kidogo mpaka siku ya kiyama peke yake. Na cha tatu, wayalamu. Cha nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na hamna yoyote anayejua atachuma nini kesho. Hata msomi, hata mimi, hata wewe, yani kesho utachuma. Na ya subhanallah, kesho sio kwa maana ya kesho baada ya mzunguko wa masaa 24. Ukiona ghadan katika Qur'ani ni kila sekunde inayokukabili mbele, ishakuwa ghadan, kesho. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 33 pale naona. Je, 34 na 35 kitatokea nini hapa? Hakuna anayejua. Unahisi tu na kutaraji tu. Tumeelewana? Kuhisi ipo, na sio kama kujua kwenyewe eti kesho juma ngapi. Hiyo watu wote tunajua. Kuna nini hivyo? Ukitoka hapa sasa hivi utakutana na nini hapa barabarani au humu humu? Na ingekuwa watu wanajua hivyo, tungeokoka na mambo mengi sana. Huwezi kujua. Al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbiri, wenyewe wanasema hivyo. Mja yeye anafikiri tu, anawaza tu, kesho nitakwenda darasani, lakini hakika ya uwepo wake hapo darasani hana, isipokuwa nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua, ila kuna baadhi ya watu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawamegea kuwaambia kesho yako kwa kitu kinaitwa al-ilham. Al-ilham. Kuna watu wanapata nafasi ya ilham, wapo wengi tu, na saa ingine mko nao hapo mmekaa, naweza kuambia kesho. Wengi tumekutana nao wengi. Mimi wakati na umri wa miaka 11, na umri wa miaka 11, sikilizeni visa hivi. Visa hivi mara nyingi nikivitoa watu hawavipendi. Wasiovipenda shauri yao bwana. Mimi sasa nitafanyaje? Yaani leo mtu anatokea anapinga kwamba kuna watu wana ilham. Wapo. Na umri wa miaka 11 niko darasa la 3 au la 4 hivi primary. Mzee wangu Mungu amrahamu alinituma kutoka kule kwetu chini nije hapa. Ndio siku hizi kuna baa inaitwa Chipolopolo. Nyumba ile ilikuwa ya mtu mmoja anaitwa nani? Salum Yemen. Watu wengi Magomeni wageni. Alikuwa na urafiki sana, tulikuwa tunamuita Mwarabu mweusi. Alikuwa na urafiki na baba yangu Kingi, unamkumbuka baba yake kina Mahsini, ambao baadaye wakauza ile nyumba, wamenunua wapi? Chemchem kule juu katika kituo cha polisi pale. Mwenyeji mimi Magomeni. Sasa wakati natoka kule namfuata yule mzee, nilipofika hapa Shibamu Hotel, siku hizi ndo Magomeni Ice Cream. Kulikuwa na hoteli mbili pale, moja Shibamu, nyingine Muna. Sasa upande huu wa Muna Hotel kwa Sharifu Alwi, babake Alawi, Mungu Amrahamu. Nikakutana na mzee mmoja pale, nikamwamkia. Niliambiwa na babangu, ukikutana na mtu mzima usimpishe, mbusu mkono muamkie. Nilikuwa mimi naweza kuchukua dakika 10, saa nzima sehemu ya kwenda dakika 10 kwa kuamkia wazee tu. Kwa sababu mzee aliniambia usiwapite wazee. Sehemu ya kwenda dakika 10 mimi nilikuwa naweza kwenda mpaka saa nzima, kwa sababu wazee tele walikuwa zamani. Kwa hiyo mwamkie. Mwingine kakaa barazani, mwingine wakanipenda sana. Sasa nikakutana na yule mzee, nikamwamkia, akanitizama, akaniuliza, baba unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Walidi Alhadi Umar. Mashaallah, Mungu akulinde. Nenda kamwambie baba yako, kamwambie akutunze sana, akuangalie, kwa sababu wewe utakuwa imamu wa watu. Utakuwa imamu. Umeelewa eh? Mimi wakati huo hata kusema neno imamu sijui pale. Mpaka leo nikipita hiyo sehemu naikumbuka sana. Yaani siku hizi kuna mtu pale ana saluni kidogo, alafu kuna kibanda cha juisi. Nimemwamkia, oh, unaitwa nani? Nikaambiwa naitwa Walidi Alhadi Umar. Ah, Mungu akubariki babu, babu. Huko ananishika kichwa. Ukirudi nyumbani nenda kumwambia babako akutunze sana, asikuache eh? Wewe utakuja kuwa imamu wa watu. Haya, nilikuwa imamu, sijakuwa imamu. Haya, mtu akipinga hayo shauri yake. Nimekurudi nikamwambia mzee, baba, nimekutana na mtu. Yukoje? Nikamwambia mimi muona mzee kavaa kanzu na koti hivi. Unamjua? Simjui. Haya, inshallah uwe imamu kweli. Sina kuswalisheni hapa. Miaka hiyo, mimi sasa hivi na mwaka mmoja kasoro naingia miaka 60. Japokuwa naonekana mdogo dogo. Rudi nyuma na miaka 11 limetokea hilo. Inaitwa nini? Ilham. Kuna watu Mungu anawapa ilham. Nakupa kingine, na watu wachukie tu shauri zao. Mwaka 1997, nazo nyingi hizo, lakini nachagua zile kama tatu tu nikupe, tuendelee na darasa letu. 1997 nishakuwa naswalisha hapa 97 eh? Na msikiti huu ndio unakaribia kuisha kuisha kamili. Sasa vipande vipande tuna mama. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu amrahamu, ndio mwaka aliofariki 97. Sawa sawa. Alikuja hapa darasani hapa, lakini watu wote hawakujua, na mie mwenyewe hapa sikujua. Alivyotoka ndo akawapa watu aliokuja nao, mwambieni Walidi nilikuwa darasani, kesho nitamtembelea. Darasa haikuwa ya Ramadhani eh? Haikuwa darasa. Mimi hapa nilikuwa na darasa baina al-maghribi wal isha, nafundisha fiqh. Nikamwachia Mursalina kaliua. Hivi unalo darasa? Kaua. Inna lillahi. Ha. Eti analo ile darasa? Umeliua. Wewe darasa lile lina baraka wewe. Kaliua maskini. Nilimwambia usiliue ili darasa, ukiliua matatizo yataanza. Umeliua. Nilimwachia Mursalin. Kwa hiyo nisomesha magharibi, kumbe yule mzee alikuja akakaa huko na kina Ibrahimu Mdundo, Mungu amrahamu, Muhammad Salum Makalua yuko hai na wengineo. Alipotoka ndo nikapata habari. Lakini Kafikia wapi? Alafu yule mtu ngambia, bwana shekhe aje hapa mimi simuone. Ambaye alikuja kusikiliza kazi yake unafanya. Kashukuru sana unafanya kazi yake. Lakini anasema kesho ataku. Basi mimi nilijua hapa. Kumbe hakuja hapa, akaja bondeni mchana. Nasomesha kule. Bab kaja akahudhuria darasa, ndo akajitokeza akanambia nimekuja kimya kimya. Nilifikiri una ishia kuswalisha tu, kumbe unasomesha. Fanya hiyo kazi. Wewe ni mwalimu, si imamu. Umeelewa? Kazi yako wewe ni ku basi. Kisha akawauliza wale vijana waliokuwa nao pale, akawahusia, tukasoma hii dua Rabbana mfana bima lamtana. Akanambia mimi naenda Zanzibar. Akaenda Unguja. Alivyorudi kaja tena. Sasa hapo ndo kwenye ilham. Wapi hapo? Ananambia Tamta Day ya mwaka huu usikose. Kila inapofika mwezi wa 6 tarehe 30 ndio tuna sherehe, mwenyewe anaita Tamta Day, ndio siku iliyofungua chuo chake madarasa tu. Mimi naenda kila mwaka. Tangu nimerudi hapa nimekosa mwaka mmoja tu, na zaidi ya miaka 30 sasa sijakosa. Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na kwenda kila ikifika ile tarehe nahudhuria. Nimekosa mwaka huu, nilikuwa niko Maka hija. Kwa hiyo ananiambia mwaka huu wewe Tamta Day muhimu sana usikose. Alikuwa anapenda maneno ya mzaha mzaha. Kama umefahamu wewe bwege? Nikamwambia nimefahamu. Unajua kwa nini? Nikamwambia ndio Tamta Day yangu ya mwisho. Tamta Day yangu. Na kweli Tamta Day ile tukaenda tukacheza naye Tamta Day, tukafanya zile sherehe, tukarudi mwezi wa 6, wa 7, mwezi wa 8 kafa. Ilham sio ilham. Kama uamini si basi hujakutana na watu hao. Kama huja subiri utakutana naye. Mungu atakupa bakti hiyo ya mwisho. Juzi tu tumemzika mzee wetu, mzee Alhadi Omar Kawambwa. Nilikwenda Tanga. Mimi napenda kutoa visa kuongeza imani zetu. Na mjue tu kwamba hata ninapokaa hapa nakuwa niko serious. Nilikwenda Tanga, narudi kufikia kwangu Kinondoni. Kiasi tunaingia chumbani nataka nilale saa 5 usiku, Sheikh Athman ananipigia simu, naona simu yake, babangu mzazi. Bwana leo saa 5 zaizi kuna nini? Nikapokea. Naam Kawambwa. Akanambia najua ulikuwa uko safari na ndio kwanza unaingia, umechoka, lakini nakuomba njoo mara moja Kariakoo nyumbani. Una nini bwana? Unaumwa? Sasa mimi leo sina driver, nataka wewe ndio uniendeshe unipeleke Vikindu. Najua umechoka, lakini leo na haja niendeshwe na wewe kwenda. Nikauliza sultani hayupo? Huyu ndio sultani mwenyewe. Akamwambia nimewafukuza wote, nataka wewe uniendeshe leo. Msalie Mtume Muhammad. Tunaelezea kitu kinaitwa nini? Ilham. Mungu kuna watu wake anawapa hiyo. Hata wewe unaweza kupewa. Basi nikamwambia mke wangu, bwana tena hapa hamna jinsi. Nikavaa kanzu yangu nikaondoka. Nimemkuta barazani kakaa kaa nilivyokaa mimi. Yaani hana safari kiufupi. Yaani mkao wa safari si unaujua? Kavaa kifulana yake na bwana vipi, kavaa kanzu twende. Akaniambia sina safari, kaa chini. Kaa, kawa nakaa.
Ana vijana pale, mzee wangu alikuwa anapenda kukaa na vijana wa aina yoyote. Sasa kuna vijana wakaniona mimi nakaa chini, mmoja akaniletea kiti, akaambia huyu leo akai kwenye kiti, anayekaa kwenye kiti mmoja tu, mimi peke yangu, huyu akae chini. Nikaona leo kazi ipo hapa, kuna nini? Nikakaa. Akanambia, bwana, mimi sina safari ya kwenda Vikindu wala wapi, nimekuja hapa nataka nikuachie watu, nikuachie watu. Haya, vipi? Nikamwambia, wewe Walidi unajijua kama ni baba? Nikamwambia najijua. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu nao watoto wengi tu. Akanambia sio hilo, kwamba mimi pia kuwa ni mwanao unajua? Nikamwambia hilo sijui. Akanambia mimi mwanao kwa sasa fulani, akamtaja kakake, akataja na wake zake na ndugu zangu. Umeelewa? Naifupisha hii story. Mzee unataka kusema nini leo? Akanambia hiyo ilikuwa Shaabani 10. Shaabani mimi najua tarehe. Shaabani anambia Ramadhani inayokuja naiona hivi mimi sifiki, na kama nitafika simalizi. Hizi ndio habari nataka nikwambie leo. Nikamwambia unazungumzia kifo? Sasa kifo mimi nishamaliza. Unaumwa sasa. Anayeumwa si unamjua bwana? Mimi ninaumwa. Ramadhani inayokuja sifiki, najiona hivi hivi, na kama nitafika sitoimaliza Walidi. Sasa kuna vitu nataka tuachiane kabisa, vitu vingi tu sitaki kuvitaja, Akaniachia achia pale, ila kimoja alinishangaza kwa sababu aliniachia kaka yake aliozaliwa mwaka 1910. Hebu 1910 mpaka 2022 ana miaka mingapi? 100 na ngapi? 112. Sheikh Rashid Umar kaka yake. Nikamuuliza, ina maana mzee wewe utakufa kabla ya Sheikh Rashid? Akasema hana ujanja wa kufa kabla yangu, utanizika mimi kisha utamzika yeye. Tumeelewana vizuri? Na ndio ilikuwa hivyo hivyo. Ilivyofika Ramadhani 6 akafanyaje? Maana siku 25 baada ya pale alifariki, na yule mzee Rashidi yuko hai. Sawa? Naye akafa siku 40 kamili baada ya kifo cha mdogo wake. Nazo zingi hizi, lakini nimekupeni hizo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ilham. Kuna mtu anajua kifo chake kwa ilham. Mwenyezi Mungu. Kuna wengi tu, wengi. Na kuna mtu bainama yura almar'u mukhbira hatta yura khabara. Huyu jamani mwanafunzi wangu, lakini tumsomeni Alam Nashrah moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Luzengo. Hii Alam Nashrah ina maana yake kwa kijana wetu. Haya basi kaa hapo usikize darasa. Anasema alamul maniyati jari bainama, anasemaje? Bainama yura almar'u hatta yura khabaran. Fasiri kidogo, tuendelee. Anasema tangazo la kifo lisha tangazwa kwa kila anayekuja duniani. Ile siku mtu anazaliwa tu kutoka katika tumbo la mama yake, anaambiwa mzee, unakuja duniani, lakini ma hadhihi dunia bidari karari, Hadhihi dunia, kama hapa duniani umekuja lakini sio nyumba ya kukaa milele. Bainama yura almar'u mukhbiran, unaweza ukamwona mtu anaeleza kama nilivyokaa mimi hapa naeleza, hata yura khabara min al-akhbari, lakini kesho yeye ndo news ya mjini. Unamjua Walidi? Simjui. Walidi fulani, yule anatupa darasa, yule, inna lillahi. Bainama yura almar'u mukhbiran hata yura khabaran. Kwa hiyo darasa yetu tunazungumzia vile vitu anavyovijua Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine anayevijua. Lakini kuna baadhi ya watu wanawapa ilmun min ladunni, na akawapa al-ilham, kama ile aliyopewa yule mama yake Musa. Aliambiwaje? Tie baharini, usiogope, tutakurudishia. Hakuwa mtume mama yake Musa, hakuwa mtume, hakuwa au alikuwa mtume? Ile elimu inaitwa nini? Ndio al-ilham. Kwa hiyo wapo watu wengine sio mitume, lakini unapewa ilham, fanya hivi itakuwa hivi. Sasa wewe ole wako unakaa na kila mtu unayemuona unamdharau, kumbe saa nyingine mwenzio ni mulham. Ni nani? Mulham, anakujua, jamaa ananiongopea, jamaa hivi nini. Wapo watu mbele. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yandhuru, ogopeni mtizamo wa mtu muumini. Muumini wa kweli, ogopa akikutizama hivi. Kwa nini? Fa innahu yandhuru binurillah, kwa sababu huyu anatizama kwa nuru ya Mungu. Akikutizama hivi anakujua kabisa, khalifa amejidai tu kukaa hapa mbele kwa adabu, lakini hana adabu. Anakuambia huyu amenyong'onyea kwa sababu ya Ramadhani, anangojea Ramadhani ishe arudi katika mambo yake. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Almu'min ana kitu kinaitwa nini? Firasa. Kinaitwa sasa firasa, ana ilham, hunaka ulumi ladunni. Musa alayhi salam aliambiwa nenda, nenda utakutana na mtu atainahu ilman min ladunna. Ni nani alikuwa? Khidhiri. Akaenda kukutana na Khidhiri. Musa ni mtume alayhi salam, lakini kakutana na mtu ana ilmu kubwa kumshinda yeye, akanamfanyia vitu Musa. Bwana, tulia bwana, mimi siwezi, nimeshakwambia subiri. Vitu kampiga mapigo mangapi? Matatu tu. Sasa ikiwa watu wale wameisha, kuna haja Mungu kutaja tena kwenye Qur'ani? Itakuwa Qur'ani haina maana basi. Qur'ani imemtaja Khidri kwamba wapo watu wanaona vile vile. Kama nzi anakwambia wewe ukiona huku, ukijua huku mimi najua. Wewe wapo watu. Kwa hiyo elimu ya darasa isikutie kiburi, kwa sababu nimekaa darasani mimi nimesoma thanawi, mimi kulia. Hii mipango tu imepangwa. Abubakar kasoma mpaka thanawi ya mwaka ngapi? Uthmani. Hii mipango tu imepangwa, utaratibu tuende. Lakini ugavi wa elimu ni riziki. Mungu anampa amtakaye. Anampa amtakaye kwa kiasi atakacho yeye. Ndio akasema wa fauqa kulli dhi ilmin, kila juu ya anayejua kuna anayejua. Yani wewe jua utakavyojua, anatokea mtu anajua kuliko ujuavyo wewe. Wa fauqa kulli dhi ilmin. Kwa hiyo kama tulivyosema siku ile, ilmu ina tahadhari, ina shibri ngapi? Tatu. Mtu akiingia katika shibri ya kwanza anakuwa kiburi. Ukimwona mtu kila kitu anapinga, hakuna, unajua huyu yupo katika mtaa wa kwanza wa elimu. Umeelewa? Akisogea akienda katika mtaa wa pili, mwenyewe anaanza kunyenyekea watu. Hii kumbe hii sijui mimi. Akienda ya tatu ndo balaa, alima annahu la ya'lam, anajua kumbe mimi sijui chochote.
Kwanza anakuwa na kiburi, akianza kujua alifu b t th jim he khe dali dhali re ze sin shin swadi dhadi t d ain ghain fe khaf lam mim nun waw wasalam ye sijui nini. Akimkuta asojua hizi anamuona bogus, kiburi, kila kitu. Hiyo hamna. Hamna, hamna, wewe ndio kwanza darasa la kwanza. Hamna nini Taufiki? Hiyo hamna, hiyo hamna, hamna. Hamna nini? Hamna wewe. Wewe ndo hamna. Mimi wakati nasoma Kenya niliwahi kuondoka na mzee wangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu. Tumekwenda katika vijiji vile, Rasini, Ndau, Pate, shakusikia huko Matondoni. Tulifika kijiji kimoja kinaitwa Pate. Nikamkuta mzee mmoja wakati wa swala alasiri anavotawasa anachukua maji, yani kama anayeogopa. Mimi nikakaa wakati huo nina shibri ya kwa nimesoma Durarul Bahia. Katika Durarul Bahia unaambiwa katika ukamilifu wa udhu an yajri almau ala aludhui. Au hamjasoma nyewe wa shibri ya mwanzo? Maji yapite kwenye kiungo, wa an yajri almau ala aludhui, maji yapite. Alafu katika sunna za udhu wadalku, na kufanyaje? Kusugua. Sasa huyu mzee mbona hana maji hayapiti na asugui? Nikamtizama mzee kama nataka kumsemesha kitu. Unajua mzee alinitizama akaniambia, soma baba. Sawa baba, soma. Nimekuja kuona udhu ule nadhani baada ya miaka 16 au 18 nimeuona udhu ule. Haya, ningeanza kuruka ruka kule. Ne, upo udhu. Sasa wewe kwa sababu hujauona utasema hii sasa Walidi leo soma. Tumeona matatizo tuliokuwa nayo sasa hivi, mtu kasoma kidogo anajua. Hakuna kusoma kidogo kajua sana. Watu wamesoma. Umeona hili tabu hii? Hii ni tafsiri ya Qur'an. Hii ni volume ya 11. Na hizi ziko 100. Ziko na mimi pia siziwezi. Nasoma mpaka nafika pasa wahabina wakafabina aljawadu, alafu narudi Mungu alikuwa na watu. Na wameandika haya, hawakuwa hata na peni kama yako ya wino. Sasa tunarudi pale. Kuna mambo wanayojua Mungu, yani mtaa wa elimu, mtaa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio alioteremshiwa elimu, kaambiwa usijigambe, sema waqur rabbi zidni, nizidishie elimu. Hakusifiwa kwamba una elimu sana, kaambia usiwe na kiburi. Wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama unayo elimu nyingi, lakini mwambie Mungu nizidishie, sababu elimu ni bahari kubwa sana. So kitu kidogo. Ukijua kiasi chako basi tulia pale. Tumeelewana? Na ubaya wa elimu, niwaambie kitu, kila ukisoma sana ndio unajiona. Nitakupa mfano tu, mwenyewe anakuambia elimu, unaona hii picha hii, hii triangle pyramid system, chini kupana, juu ndio elimu namna ilivyo. Huku chini huku iko hivi, lakini kila ikienda inakwenda kwa mchongoko mpaka inapata ncha hivi. Unajua maana yake nini? Kwa mfano, daktari, mtu akiingia katika fani ya udaktari akiwa huku chini kwenye basic anasoma vitu, mfano anamsoma mwanadamu wote, kichwa chake, nywele zake, matumbo yake, macho yake, masikio yake, yani ile biology inamuelezea binadamu. Lakini kadiri avikwenda anamchagua yule binadamu sehemu moja tu, utakuta huyu ni daktari wa macho.
Umeelewa? Daktari anakwenda mpaka anakuwa daktari wa jicho, jicho la kulia tu, la kushoto lina mwenyewe. Huyu ni daktari wa meno, tena meno ya juu tu, ya chini hayawezi. Ndio elimu ilivyo hiyo. Yaani kila ukienda Mungu wewe huko humpati, anakuonyesha ukubwa wake. Au hamjaona hiyo? Si yupo daktari special kazi yake yeye mishipa tu, akina Dr. Madundo marehemu. Yaani ugonjwa mwingine wote weza, lakini kampelekee busha, urudi nalo, unamwachia kule kule. Salim tu mwana. Hiyo ndio elimu. Kwa hiyo soma kiasi chako, ukiona basi waheshimu wanaoendelea na Allahu akbar. Haya. Tumesanya vitu vingapi? Vitatu eh? Cha kwanza kiyama, cha pili mvua, cha tatu anajua ma fil arham, cha nne hakuna mtu anayejua kesho eh? Tukatoka pale tukazungumza, wapo watu wanaopewa ilham. Sawa? Cha nne. Na cha tano ndio babu kubwa, hata wewe mwenyewe hapo utanikubalia. Wa ma tadru nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna anayejua atakufa wapi. Kufa anajua nitakufa, lakini nitakufa wapi na vipi? Je, nitakufa Bagamoyo? Nitakufa Dar? Nitakufa Kondoa? Nitakufa Mbeya? Nitakufa Maka na Madina? Mungu anijalie mimi nife huko. Hujui? Hakuna mtu anajua nitakufa wapi. Na hiyo yote ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutojua utakufa lini na wapi ni nini? Na laiti tungekuwa tunajua lini tunakufa na wapi, asingenenepa hata mmoja hapa, na asingeweza kula hata mmoja, asingeweza kuoa na kuzaa hata mmoja. Nadhani pia kukoga tusingekoga. Unakoga, nakoga nini na mimi kesho ninakufa. Yadullu bihi idha kana hata hara tabibu wa khanatu lala. Salim. Anatukumbusha maneno ya Imam Shafi, anasema hata daktari anaitwa bingwa, kwamba huyu daktari ni bingwa ni pale tu anapokuwa mgonjwa bado ana umri na maisha marefu. Ndio dokta bingwa huyu, huyu hajaandikiwa nini kufa. Lakini siku umri ukisha, wa kwanza kuchanganyikiwa daktari, na sometimes zile zile dozi anamuongozea yeye amuue. Asante bwana Luzengo, leo kakasirika. Tumuombeni Mungu sana aache yale mambo yake. Sasa ukimuona ona Luzengo anapita pita kule kwenye taarabu zake, unaweza kuona huyu, lakini iko siku inshallah atakaa sawa. Sawa eh? Kwa hiyo jambo la mwisho, hakuna mtu anajua atakufa wapi, maanake lini. Sawa, labda kwa ilham, kwa tumerudia tena, kwa kama hii mifano tuliokwisha itoa hiyo. Mwingine anakwambia kabisa, bwana nishakaa mjini sana, anawaambia watoto wake, naomba sasa mniruhusu wanangu nirudi kwetu. Baba hapa mjini, naomba tu nirudi. Ilham. Sawa eh? Mwenyezi Mungu na sisi atupe ilham. Ukiwa na ilham kidogo mzuri unapata kujipanga. Sawa? Unatoka bwana au ndio unaenda kufa? Naogopa. Nenda basi, nenda. Nenda kaka, nenda. Maana hii iliwahi kunitokea siku moja na rafiki yangu Haruni. Haruni yule pale, tulikwenda sehemu sihitaji, lakini maeneo ya huku karibu na Bagamoyo tulikwenda harusini. Sasa harusi, kama unajua harusi zetu za Kiswahili kuna kuwa na Na programu ya mawaidha. Ikafika pala mimi nikawa natoa mawaidha. Akasimama mtu kama hivi akaniambia, sasa mimi nikajua unatuchelewesha. Mimi natoa mawaidha. Basi mwisho mimi akanikera yule mtu. Sasa asalamu alaykum warahmatullah, nikakaa. Lakini wakati anafanya kitu kile watu wengi walifanya, walimuona. Mmoja Bwana Hamidi Mchangie, ndugu yake Swaleki, anakumbuka hichi kisa mpaka leo. Basi kaacha pale mawaidha, tukasoma kiamu, kaja wakati tukapiga mpunga, tukala, tukaagana, bwana harusi akachukua mke wake, sisi tukaondoka. Wakati ule natumia gari ya Haruni. Haruni alikuwa na gari hiyo kama kibiriti na milango miwili tu. Mungu akulipe kila la kheri, ilikuwa inatusaidia bwana. Milango hiyo na mnaingia watu hao. Sijui aliachiwa na nani ile gari. Basi tunarudi, tunafika pale ndio panaitwaje pale? Kunduchi, kona ya Kunduchi unaingia. Kona pale traffic light. Bwana Imidi ananipigia simu. Shekhe, vipi? Yule bwana alikuwa anakuonyesha saa kafa. La haula. Unajua pale mimi nilikuwa sikumuelewa. Nilikuwa najua unatuchelewesha kula, kumbe maliza karibu ninakufa. Umeelewa mzee? Unanisikiliza unatikisa kichwa. Wa ma tadiri nafsum madha taksibu ghada wa ma tadiri nafsum bi ayi ardhin. Mtu hajui kesho anachuma nini, anapata nini, zuri au baya, lakini hakuna anayejua anakufa lini, wapi. Basi hayo ni mambo matano hatokei mtu mwingine anayejua. Nimeona nianzishe hayo ili tuzipate vizuri hizi aya zetu za leo. Tutazisoma neno kwa neno tu, mafuhumu ndo hayo hayo. Haya. Allahu alladhi yursilu riyaha, Mwenyezi Mungu ndo ambaye anazituma pepo. Sawa? Anatuma upepo, upepo ule fatuthiru sahaban, ukawa unasukuma mawingu. Sahab ni yale mawingu yanayobeba maji, mawingu ya mvua yanaitwa sahab. Kuna ghamam ni mawingu nayo, lakini sio sahab. Ghamam ni yale mawingu meupe unayoyaona, sometimes yanaweza kuzuia pia kuziba hata jua. Haya, lakini sahab, ikisema sahab ni lile wingu lenye maji, na mara nyingi linakuwa jeusi au grey. Chukua kabisa na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sahab ni lile wingu linalobeba maji, sahab. Umeelewa? Asuhub. Sasa Mungu huzituma pepo, upepo ukawa unasukuma yale mawingu yenye maji, fayabsutuhu fi samaa, ukayatandaza yale mawingu mbinguni. Sasa kuna mbingu, sasa mbingu ndo hiyo fadha, anga. Ule upepo unasukuma yale mawingu ukaenea katika anga yote, kaifa yasha, kwa kiasi anavyotaka yeye Mungu yaenee wapi. Sometime analisukuma lile wingu, unaliona limeanzia hapa Magomeni, lakini linaenda kutuama Mbagala. Wewe hapa linapita bila bila, alikunyeshelezi, linaenda kuangusha maji kule. Hamjaona hiyo? Hakuna anayefanya yale isipokuwa Mungu. Usiishi kwa mazoea. Sawa? Wayajaluhu kisafan, kisha anayafanya yale mawingu ya mvua kisafan, ay qita'an, vipande vipande. Anaweza akayakata kipande hichi kienda Buguruni, hichi kikaja Kigamboni, hichi kidogo kikaja Manzese. Sawa? Fatara alwadqa, hapo sasa utaiona wadq. Wadq ni mvua sasa, ndio yale maji yanayokamuliwa kutoka katika yale mawingu yanaitwa Kiarabu alwadqu. Utayaona maji sasa yakhruju min khilalihi, Yanatoka ndani ya yale mawingu meusi. Fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi, maji yale yanapompata anayemtaka katika waja wake, yani yanaposhuka katika kijiji anachokitaka yeye Mungu, idhahum yastabshirun, utaona watu sasa wanafurahia maji yale. Swali Mtume Muhammad. Zoezi hili hakuna anayefanya isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ametaja kwa ubingwa kidogo kidogo, hatua kwa hatua, anafanya hivi. Kwanza analeta upepo ule tulioutaja, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat, tulianzia jana. Upepo ule unakwenda, unaanza upepo, kisha unalisukuma lile wingu mpaka anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analikatakata. Kipande hichi kinakwenda Iringa, kipande hichi kitabaki Pwani, kipande hichi kitakwenda Mtwara, kipande hichi sawa. Mungu akisema sasa hapa ndio unavyotaka, anaiamrisha mvua ing'oke kutoka katika ile mawingu. Ikishanywesha waliopata mvua, kwa sababu watapata mazao na maisha mazuri. Sasa joto linaondoka, fa idha hum yastabshirun, utawaona wanacheka cheka, wanafurahi, alhamdulillah, jana mvua. Umeelewana? Tumswalie Mtume Muhammad. Narudia tena, hayupo anayefanya zoezi hilo isipokuwa Allah peke yake. Unaweza ukainasa kwa microscope yako ukaliona lile zoezi, lakini anayefanya umuone, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tunakwenda tena, anatusembulia sasa, anasema wa inkanu min qablu, min qabli an yunazzala, qabli qablu min qabli, wa inkanu min qabli an yunazzala alayhi min qablihi la mublisun. Anasema kwa hakika walikuwa kabla ya kuteremshwa hii mvua kidogo kidogo, walikuwa ni wenye kukata tamaa. Hapa wakati wote tutasikia hata serikali inatuambia jamaa, misikitini humo tuombeni Mungu, tuombe mvua, hali ngumu, maji hayaji, Ruvu imekauka, umeme hakuna. Ndo Mungu anatuasembulia. Mnakuwa hivyo, mnapiga kelele na hamjui mtayapata wapi maji. Aya yetu hii hapa, watu wa Dar es Salaam na watu wote. Wa in kanu min qabli an yunazzala alayhi min qablihi la mublisuna min qablihi, hakika walikuwa hawa watu kabla ya kuja hii mvua hii, ni wenye kukata tamaa. Tutaishi kweli? Na kweli kipindi hichi mpaka ndege anakimbilia ndani na ukimfukuza atoki. Kipindi hicho cha kukata tamaa mpaka wadudu mnaishi nao ndani ya nyumba. Si mnamjua nyoka? Nyoka ndio kipindi utaona wako wengi, nyoka, tandu, panya wanakuja katika majumba kufata maji. Wewe unaona kakufata wewe. Nyoka nyoka, ukiona hivyo jua kali nje huko. Mbu pia. Msimu wa mbu kwa msimu gani? Huu hapa. Ndio mtu anapata dengu. Watu wanakuja kunywa mpaka damu zenu tena. Taki mchezo, maji hakuna. Ndio wa inkanu min qabli an yunazala min qablihi la mublisun. Semeni la ilaha illa Allah. Nyoka anakuja ndani ya nyumba, hana haja na wewe, anataka mtungi wako wa maji. Anywe kidogo, atoke nje. Na akiyagundua anaishi hapo hapo karibu. Hakugusi. Kipindi hichi watu wanalala na majoka katika matandiko, kwa sababu wewe ndio bingwa wake. Haya, kama bado hutaki kumwabudu Mungu, haya, Mwenyezi Mungu amekuja mpaka nyumbani leo anakuambia mambo yako, Sheikh Athman. Wa in kanu min qablihi min qablu an yunazala min qabli la mublisun. Ansa fanzuru ila athari rahmatillah, hebu tizama sasa pato la rehema ya Mwenyezi Mungu ya mvua. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, vipi anaihuisha tena ardhi baada ya kufa kwake. Rahma hapa kwa maana ya mvua. Tizama athari ya rehema ya Mungu, yani ile mvua inavyokuja, anafanyaje? Kaifa, namna, kaifa, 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 namna anapoihui ardhi baada ya kufa kwake. Ardhi ilikuwa imekufa kwa ukame, imekatika, lakini kwa kuleta ile wadqum minas sama, ardhi inachipua, inarudi upya. Sasa hiyo ndo athar rahmatullah, ndo athari ya rehma ya Mungu. Kama hutaki kuswali, haya haya, kama hutaki kuswali sawa. Inna dhalika, hiyo dhalika Mungu, hakika huyo aliyofanya hayo. Inna dhalika, hakika huyo, dhalika, hakika, inna dhalika, hakika huyo aliyofanya hayo, la muhyil mauta, ndiyo kwa hakika atakayehui wafu. Sawa? Maana hapa kuna mtu anabisha hivi, sisi tukifa tutahuika tena? Mungu anasema huyo huyo aliofanya hayo usiyoyaweza ndiyo huyo huyo atakayekufufua ukifa. Swaleni Mtume Muhammad. Sema la ilaha illa Allah. Inna dhalika, hakika huyo aliofanya zoezi hilo akaihui ardhi baada ya kufa kwake kwa kuleta maji tu, mvua, kwa zoezi na utaratibu tulioshausema, huyo ndio nani? La, kwa hakika muhyil mauta, ndiye atakayehui wafu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sio kwa hilo tu, naye ni muweza wa kila kitu, hashindwi na kitu. Takbir, hashindwi na kitu cho Mungu anafanya hayo makubwa na vingine vidogo vidogo tu. Lakini anasema sasa kawaida ya binadamu kama hivi tu, anarudi kwetu sasa kichangani sasa. Sasa wala in arsalna rihan, hawa watu kawaida yao hawa wabishi, hata kama tutawapelekea upepo, farau musfarran, wakauona umegeuka wa manjano. Hapa min nazli ameshusha almahali biiradati alhali. Umeelewa na? Kawaida ya ule upepo hapa nakusudia hata hawa ukiwaondoshea hiyo hali, wakaja kuona sasa ukame umerudi tena, mazao yakapiga umanjano kwa kuungua. Anataja yani kitu cha kiakili. Mmea kabla ya kuungua unapigia rangi gani? Manjano, eh? Kisha ndio unakuja kuwa kahawia, brown, kisha unakuwa hauna kitu. Lakini unapitia kwanza kwenye umanjano. Anasema hawa hata ukiupeleka upepo wakauona ni wa manjano, yani ukaona wa manjano yale mazao yake, la dhallu min ba'dihi yakfurun, wataendelea baada yake kukufuru tu. Maana Mwenyezi Mungu anaelezea kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu bwana haeleweki, yupo katika matatizo anamuomba Mungu, ukimuondoshea matatizo anachakarikiwa, anarudi tena kule kule. Sasa ila yakimzidi Mungu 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 Mungu, akimuondoshea anasema ndio binadamu wale, na ile ni mbaya, eh? Ukishaletewa habari kama hizi, umepata bahati umeyasikiza kama haya, basi kwa vile hujui lini utaondoka wewe na mimi, hapa hapa ng'ang'ania, baki katika hali ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake. Rabbana mfana bima.